Wa biashara, kuna utasa wa mikono, kuna kila aina ya utasa ambao shetani ameuweka katika maisha yetu. Lengo ni kufungua biashara ipate pacha, lakini leo biashara yako imekuwa ni tasa. Lengo ni kufanya mifugo iweze kupata pacha, lakini leo mifugo imekuwa ni tasa na inakufa ovyo sana. Yesu akanituma nikwambie alfajiri ya leo, kila kilichokuwa utasa kitaenda kuzaa. Kuna wengine utasa unaingia kwenye maisha yao, hawaoni mwanga kabisa kwa ajili ya kuonewa kwao. Wengine ni kwa ajili ya chuma ulete, wengine kwa ajili ya kufilisika, wengine utasa upo kwa ajili ya kutengwa na wale walioamini katika maisha yao. Wengine ni utasa wa kudharaulika, wamekudharau jinsi ulivyo na hawawezi kushirikisha jambo lolote ambalo litazaa matunda katika maisha yako. Lakini leo Yesu yuko katika sehemu kubwa ya maisha yako kurudisha vile ambavyo vimefanywa kuwa tasa, na Mungu ataenda kukuinua vizuri sana. Mtu mmoja mwenye amani apige kelele nyingi kwa Yesu na makofi yenye nguvu kabisa. Na Yesu akubariki sana. Hebu inua mikono yako juu, sema: E Bwana Yesu, ninaomba neno lako hili ambalo linakuja sasa na maombi haya yapate kibali sana katika maisha yangu na familia yangu na kazi yangu na kila eneo nitakalozunguka na kukanyaga likawe na mauzao na baraka kwa jina lako Yesu, amen. Roho Mtakatifu achukue nafasi kubwa sana. Utanisomea hichi kitabu cha Kumbukumbu la Torati. Usikilize neno hili ambalo Roho ayaambia makanisa siku ya leo. Na wewe ambao utanifuatilia YouTube mahali popote pale, Mungu anaenda kukubariki sasa kupitia neno hili, na ulitafakari sana neno hili na kulishika na liingie ndani ya moyo wako na ulitendee kazi. Kuna matokeo makubwa baada ya neno hili. Amen. Yesu akubariki sana. Kitabu cha Kumbukumbu la Torati ile sura ya 7 mstari wake ule wa 14 mpaka ule wa 16.
Nitasoma kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura ya 7 na mstari wake wa 14 hadi wa 16 kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Utabarikiwa kuliko mataifa yote. Hakutakuwa na mtu mume wala mke aliyetasa kati yenu, wala kati ya wanyama wenu wa mifugo. Mstari wa 15. Na Bwana atakuondolea ugonjwa wote, wala hatatia juu yako maradhi yoyote ambayo uyajuayo ya Misri, lakini atayaweka juu ya wote wakuchukiao. Mstari wa 16 na wa mwisho. Nawe ataangamiza mataifa yote atakayokupa Bwana Mungu wako. Jicho lako lisiwahurumie, wala usiitumikie miungu yao, kwani litakuwa ni mtego kwako jambo hilo. Amina.
Inua mikono yako juu hapo ulipo, na Mungu hawe baraka kubwa, na neno hili likachukue sehemu kubwa ya maisha yetu. Sema, e Bwana Yesu, wewe ni mkuu sana. Kupitia neno hili ninakupa nafasi leo ukaniwezeshe Bwana. Ninakuomba leo Bwana, utakase moyo wangu, usafishe mawazo yangu, utakase mwili wangu, usafishe amani yangu, kila nguvu ya dhambi na mamlaka zote za dhambi zilizosababisha utasa kwenye maisha yangu. Ee Yesu mtakatifu, ninaomba unisafishe leo. Takasa moyo wangu, takasa nafsi yangu, takasa mawazo yangu, takasa matendo yangu kwa jina lako Yesu na kwa nguvu zako Yesu. Ee Bwana Yesu, ninaomba unisaidie. Amen. Bwana Yesu, tunakushukuru kwa ajili ya neno lako. Tunaomba neno lako likatende ndani yetu saa hii, kwa kuwa neema ya neno lako linatuangaza na kusema ya kwamba neno lako huwa halirudi bure, na utaliangalia neno lako ili kuweza kutimiza mapenzi yako. Sema, ee Bwana Yesu, ruhusu Roho wako Mtakatifu atawale ndani yangu sasa kwa ajili ya maombi haya. Amen.
Bwana Yesu, ninaomba uachilie nguvu ya Roho yako Mtakatifu sasa itawale pamoja na sisi, ikatusaidia kunena katika ndimi zetu kwa yale yote ambayo tukuyaombayo sasa kupitia neno lako takatifu. Yesu tusaidie. Inua mikono yako, sema: E Bwana Yesu, niko mahali hapa siku ya leo kwa ajili ya neno lako, kwa ajili ya utukufu wa neno lako, kwa ajili ya nguvu ya neno lako. Ninakuomba masaa haya, kila nguvu yoyote ya adui inayosababisha utasa kwenye maisha yangu leo itoweke kwa jina la Yesu aliye hai. Haina kibali, haina nguvu, haina mamlaka kwa namna yote ile. Yesu nisaidie. Ewe roho ya utasa uliyekamata uzazi wangu, toweka sasa hivi, hauna kibali kwa jina la Yesu aliye hai. Ewe roho ya utasa kutoka kuzimu uliyekamata mwili wangu, toweka sasa hivi kwa jina la Yesu aliye hai. Hauna mamlaka leo. Ewe roho ya utasa uliyekamata biashara yangu kutoka kuzimu, hauna mamlaka kwa jina la Yesu aliye hai. Ewe roho ya utasa ulioletwa na chuma ulete kwenye maisha yangu, hauna mamlaka, toweka kwa jina la Yesu aliye hai. Ewe roho ya utasa uliyekuja kwa njia ya kunifilisi, kuanzia siku ya leo toweka kwa jina la Yesu aliye hai. Ewe roho ya utasa uliyekuja kwa njia ya kunitenga, kuanzia sasa hivi toweka kwa jina la Yesu aliye hai. Ewe roho ya utasa kutoka kuzimu uliyekuja kwa njia ya kunidharaulisha, kwa jina la Yesu toweka kuanzia sasa kwa jina la Yesu aliye hai. Ninakuamuru sasa, roho ya utasa uliotumwa kwenye maisha yangu na kutangazia, Bwana anasema atanibariki kwa jina la Yesu aliye hai. Kuanzia sasa nastopisha kila mamlaka za utasa kwa jina la Yesu aliye hai, na kustopisha kila uwezo wa utasa kwa jina la Yesu aliye hai, unayesababisha vitu vyangu visizae, toka kwa jina la Yesu aliye hai, kwa jina la Yesu lenye mamlaka, toka kwa jina la Yesu lenye uhai. Kuanzia sasa, roho ya utasa, roho ya utasa, roho ya utasa uliyoshikilia mikono yangu isifanye chochote kuanzia masaa haya, toweka, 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 toweka kwa jina la Yesu aliye hai. Sema, ee Bwana Yesu, kila roho ya utasa iliyotumwa kwenye maisha yao toka nikiwa mdogo, iliyotumwa na marafiki, iliyotumwa na watu wa karibu, iliyoninasa njiani, iliyoninasa njiani, wewe roho ya utasa, leo, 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 leo toweka kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Wewe roho ya utasa ulioingia asubuhi, ulioingia mchana, ulioingia jioni, ulioingia usiku, kwa njia ya ndoto, kwa njia ya chakula, kwa njia ya uchawi, kwa njia ya ushirikina, leo toweka, toweka, toweka kwa jina la Yesu. Achia mifugo yangu, achia uzao wangu, achia ndoto zangu, achia mafanikio yangu kwa jina la Yesu. Ninakuamuru sasa, kila nguvu ya utasa, hauna mamlaka, hauna uwezo pande wa baba yangu, pande wa mama yangu, pande wa baba yangu, pande wa mama yangu, kila roho ya utasa inayonifuatilia kwenye ulimwengu wa roho wa giza za shetani, ninakuamuru hivi leo, achia leo, achia leo, achia nyota yangu, achia mikono yangu kwa jina la Yesu, achia mifugo yangu kwa jina la Yesu.
Roho ya utasa uliokuja kwa njia ya magonjwa, kwa njia ya chuma ulete, achia sasa, achia sasa, toweka sasa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu ninakuamuru sasa, haribika na kazi zako na mipango yako na njia zako kwa jina la Yesu. Wewe roho ya utasa uliyekuja kwa njia ya mizimu ukakamata tumbo langu, kuanzia sasa achia tumbo langu. Roho ya utasa, achia uzazi wangu, achia sasa, achia sasa, achia sasa, achia sasa, achia sasa, achia sasa, achia uzao wangu, achia kizazi changu. Roho ya utasa uliyekamata tumbo langu, toka, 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 toka! Uliyekamata kizazi changu, toka, toka! Uliyekamata mirija ya uzazi, toka, toka, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, toweka sasa kwenye tumbo langu. Roho ya utasa, toweka sasa kwenye kizazi changu. Roho ya utasa, toweka sasa kwenye uzazi wangu kwa jina la Yesu. Roho ya utasa unayefuatilia familia yetu kwenye mifugo, kwenye biashara, kwenye kazi, kwenye vipato, toweka, toweka, jina la Yesu, jina la Yesu, jina la Yesu. Unatoka, unateketea, unaangamia. Roho ya utasa uliyeshika nyota yangu, nyota ya baraka, achia, achia, achia. Roho ya utasa uliyekamata wateja wangu, toweka, toweka, achia, jina la Yesu, jina la Yesu. Unatoka, unatoka. Uliyetumwa kuleta utasa kwenye nyumba yetu, uliotumwa kuleta utasa kwenye kazi zetu, kwenye mifugo yetu, ondoka, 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 jina la Yesu, jina la Yesu. Natoa leo kila utasa wa mijini, wa vijijini, toweka, toweka, toweka. Roho ya utasa, ondoka, ondoka. Roho ya utasa, achia, achia, jina la Yesu, jina la Yesu, jina la Yesu, jina la Yesu. Roho ya utasa unaodhulumu, achia, achia, jina la Yesu. Haya, paza sauti yako sasa kwa jina la Yesu aliye hai. Kila utasa toweka, kila utasa angamia, kila utasa unakamatwa, unashikiliwa hapo ulipo. Ninatamka sasa, wewe utasa wa ukoo, wewe utasa uliyetengwa, wewe utasa uliyetumwa kwenye maisha yake, toweka, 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 jina la Yesu, jina la Yesu. Leo unatoka, leo unatoka, leo unatoka. Wewe utasa uliyetumwa kwenye maisha yangu, toweka, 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 jina la Yesu, jina la Yesu. Kila utasa wa nyoka, kila utasa kwa watoto, kila utasa wa ndoa, kila utasa wa biashara, toka, toka. Utasa kwenye biashara, toweka sasa, toweka sasa. Haya, toa, toa, toa sasa utasa uliotawala kwenye ile kampuni, toa sasa utasa uliotawala kwenye ile biashara. Washa moto, washa moto, paza sauti yako sasa. Hiyo roho leo itoke, hiyo roho leo iende. Paza sauti yako, inua mikono yako, pangua hiyo anga la utasa, pangua hiyo anga la utasa kwenye ile biashara yako, pangua hiyo anga la utasa kwenye ile biashara yako. Washa, washa, washa moto sawasawa. Roho Mtakatifu atawale maombi yetu sasa. Ule utasa wa anga la biashara leo unapigwa hapa, ule utasa wa anga la biashara leo unateketea hapa.
Biashara yako ikainuke leo, biashara yako ikasimame leo, biashara yako ikazae leo. Jina la Yesu, jina la Yesu, jina la Yesu, jina la Yesu, jina la Yesu. Natoa kila roho ya utasa iliyotumwa na majini, iliyotumwa na wachawi kuzuia biashara yangu, kuzuia biashara yangu, biashara yangu, toka, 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 achia biashara, achia kazi, toweka, achia mifugo yangu, toweka, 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 jina la Yesu, jina la Yesu. Roho ya umasikini inayosababisha utasa, niachie, niachie, niachie leo, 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 toa, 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 roho ya utasa, toa, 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 inayozuia wateja, toa, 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 jina la Yesu, jina la Yesu, haya, haya, toa, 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 kila utasa, kila utasa, kila utasa kwenye tumbo lako, kila utasa kwenye ukoo wako, kila utasa kwenye familia yako, toka, toka tumboni, toka tumboni, toka tumboni, toka tumboni, toka tumboni, toka tumboni, mwachie azae, mwachie azae, mwachie azae, mwachie azae, moto, moto kwenye tumbo lako, kwenye tumbo lako, kwenye tumbo lako, moto, moto, roho ya utasa inatoka, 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 inatoka. Endelea kuomba namna hiyo, tayari Yesu anajidhihirisha kwako. Haya, huyo chuma ulete aliyekaa kwenye biashara yako analeta utasa, biashara iendelee. Toka, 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 moto, moto. Haya, inua mikono yako juu kabisa, Roho wa Bwana achukue nafasi. Haya, toa, toa, toa chuma ulete sasa. Aliyekamata mikono yako isizae, aliyekamata mikono yako isishike chochote, toa, toa, kung'uta kabisa, jina la Yesu aliye hai. Washa, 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 washa. Mwezi wa 9 ni mwezi wako wa karama 9. Leo karama iliyolala ndani yako izaliwe. Una karama ya biashara, una karama ya biashara, una karama ya ofisini. Leo izae, leo izae, leo itokee, leo itokee. Jina la Yesu, jina la Yesu. Una karama ya uchungaji, una karama ya uinjilisti, una karama ya vipawa vya Bwana. Leo izae, leo izae, leo izae. Moto, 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 moto. Roho wa Bwana atawale, atawale, tawala Yesu, tawala ndani yao, tawala sasa kwenye zile biashara, tawala sasa kwenye zile karama, tawala sasa kwenye vile vipawa. Jina la Yesu, jina la Yesu. Biashara yako ya mama ntilie izae sasa, iongezeke sasa. Aliyezuia biashara yako atokee, atokee, atokee. Aliyekamata ile biashara ya ukaranga, ile biashara ya mkaa, ile biashara iliyodharaulika, atoke, achie. Yesu ameijua hiyo biashara yako, Yesu anaiona hiyo biashara yako leo inazaa. Una karama ya biashara leo izae. Jina la Yesu, jina la Yesu. Yoyote aliyezuia karama ya biashara yako atoke, atoke. Toa, toa, toa. Kazana sasa, kazana sasa, toa sasa. Yoyote aliyekamata wale wateja, toa, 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 moto, moto. Haya, namna hiyo sasa. Kuna watu ambao hapa Roho wa Bwana atatawala juu yao, wataanza kunena.
Sasa na zile karama zao zitatapikwa hapa, na zile karama zao zitaachiliwa hapa, na zile karama zao zitazaliwa hapa leo kwa jina la Yesu aliye hai. Namuona Bwana wa vita juu yako leo anatembea hapa. Kuna watu hapa watapata nguvu ya ajabu, watamwona Bwana, watamwona Bwana. Ule utasa leo unatoweka, ule utasa leo unaenda, ule utasa leo unateketea kwa neno la Bwana. Yesu ameachilia ile moto wako wa baraka, wa maendeleo. Sasa ametawala, anatawala. Roho Mtakatifu anashuka ndani yako. Anza sasa kuita baraka zako. Asante, asante, asante. Wewe utasa toweka, wewe utasa achia, wewe utasa haribika. Wewe ni wa baraka, wewe ni wa baraka, wewe ni wa baraka. Kuna maadui leo walioleta visasi juu ya maisha yako leo, Yesu anawageukia, Yesu anawageukia, Yesu anawageukia. Warudishie vibao wale maadui, warudishie mikosi yao, warudishie balaa zao, warudishie utasa wao, kwa kuwa Bwana analisimamia neno lake. Jina la Yesu aliye hai. Tayari sasa ule utasa unatoka, unachia ile biashara yako, unachia ile duka lako. Ondoa sasa, ondoa sasa, ondoa sasa, ondoa sasa hapo ulipo, toa, toa, toa kila utasa uliokuja kwa njia ya ndoto, toweka. Kila utasa uliokuja kwa njia ya madeni, toweka. Kila utasa ulioletwa kwa njia ya mizimu, wewe toweka. Kila utasa ulioletwa na marafiki wabaya, toweka, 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 toweka. Kila utasa ulioletwa na mizimu ya kwenu, loka, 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 loka. Jina la Yesu, jina la Yesu, toa, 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 toa. Haya, haya, kwenye lile anga la kwenu, pangua ule utasa, pangua ule utasa, pangua ule utasa, jina la Yesu, pangua ule utasa, pangua, pangua, pangua sasa ule utasa, pangua, jina la Yesu aliye hai, jina la Yesu aliye hai, toka, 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 toka sasa, jina la Yesu aliye hai. Leo unaondoka, endelea kuomba sasa. Roho umetawala, anga lako linaenda kufunguka, anga lako la baraka, anga lako la uzao linaenda kufunguka. Pokea Roho Mtakatifu, pokea, pokea, anza kuinua Bwana, anza kuita baraka zako. Yesu atembee sasa, ndio namna hiyo. Yesu anachukua nafasi kwenye maisha yako sasa. Yesu anachukua nafasi kwenye maisha yako sasa. Kuanzia leo, kila utasa wa wanyama utoke kwenye maisha yako. Kila utasa wa mifugo yako utoke sasa. Kila utasa wa watoto utoke sasa. Kila utasa wenye dalili ya umaskini utoke sasa, utoke sasa, utoke sasa, utoke sasa, utoke sasa, utoke sasa. Jina la Yesu, jina la Yesu, jina la Yesu, jina la Yesu. Natoa, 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 natoa sasa, natoa sasa. Pande wa dada zako na ndugu zako, toa kabisa, toa kabisa, toa sasa, toa utasa wa nyoka ulioletwa kwenye maisha yako, hauna kibali leo. Toa, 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 toa kaskazini, toa mashariki, toa magharibi, toa kusini, toa kaskazini, toa mashariki, toa magharibi, toa kusini, toa, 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 toa.
Sasa moto, moto, moto wa Yesu. Haya, shusha, shusha, shusha moto, moto wa Yesu leo shuke pale kwenye utasa, peleka moto wa Yesu pale kwenye utasa leo, uachie, shusha moto wa Yesu, moto wa Roho leo, tawale, tawala, tawala Roho, tawala, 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 tawala tumbo langu, tawala, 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 tawala biashara yangu, tawala, tawala, tawala Yesu, tawala, tawala kazi zangu, tawala, tawala, tawala familia yangu, tawala, tawala, tawala maendeleo yangu, tawala Jehova, tawala Mtakatifu, tawala Baba, tawala, tawala ule ukoo, tawala sasa, tawala Yesu, tawala, tawala, tawala ile amani, tawala usiku wa leo, tawala nyumba yangu, tawala kazi yangu, tawala alfajiri ya leo, tawala mchana wa leo, tawala kwenye maisha yangu, tawala hapa ofisini, tawala hapa kwenye biashara, tawala kwa watoto wangu walioko shuleni masaa haya, tawala Yesu, tawala, waondolee roho ya utasa hapo shuleni kwao, tawala sasa Bwana, tawala pale kijijini kwetu, tawala ukoo wangu, tawala wazazi wangu, tawala, tawala, tawala sasa, tawala, tawala, shusha roho wako afike pale kwangu mchana wa leo, tawala kila ofisi ninayoingia, tawala kila eneo la biashara ninalokanyaga, tawala Baba, tawala leo, tawala sasa, kwa kuwa Bwana ukasema mahali zitakapokanyaga nyayo za miguu zangu zitapatawala, zitapimiliki, kama ulivyomwambia mtumishi wako Musa. Naenda kutawala, naenda kumiliki, naenda kukanyaga kuanzia leo. Tawala Bwana kwenye ile biashara, tawala, tawala. Wapi maombi ya bidii hapa? Kuna jambo Yesu analiachilia, kuna jambo Yesu analiachilia, kuna utawala Yesu anashusha ndani yako, kuna utawala Yesu anateremsha ndani yako, kuna utawala Yesu anaweka ndani yako. Sante Baba, Baba, namna hiyo. Kuna watu wanasikia sauti ikiwaita, wewe ni mwanangu mpenzi niliyopendezwa nawe leo, sitakupungukia, sitakuacha. Kuanzia leo kuna wamama ambao hawatakuwa matasa tena kwenye eneo zao za biashara, kwa watoto wao, kwenye kazi zao, kwenye maendeleo zao. Tayari Yesu leo achukue nafasi, achukue nafasi, achukue nafasi. Moto, moto, Yesu ameshuka. Mwambie atawale kaskazini, atawale magharibi, atawale mashariki, atawale kusini, atawale. Tawala Baba, tawale wale watoto, tawala, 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 tawala na moto wako, tawala na neno lako, tawala sasa, tawala sasa, tawala sasa. Inua mikono yako juu, mwambie Yesu atawale, ashuke Roho, ashuke, ashuke sasa, atawale eneo la kazi uliyoletewa utasa, atawale eneo la biashara walioleta utasa, atawale ile eneo la nyumbani kwako walioweka utasa kwa watoto wako, kwenye nyumba yako. Tawala, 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 tawala Roho, tawala, tawala, tawala Roho leo, tawala uchumi wangu, tawala maendeleo yao, tawala kazi yao, tawala kizazi chao. Wewe roho ya utasa, hauna nafasi kwenye biashara yao, hauna nafasi kwenye mwili wao, hauna nafasi kwenye ndoa yao. Wewe roho ya utasa, hauna nafasi kwa watoto wao. Kuanzia leo, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa nguvu za Yesu, Yesu tawala, tawala ile kampuni yangu, tawala siku ya leo. Ongea jambo, zungumza jambo kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Nani alikamata maisha yako? Yesu anatawala sasa. Nani alikusababisha usizae? Yesu anatawala sasa. Nani alisababisha usiendelee? Yesu anatawala sasa. Nani alisababisha usipate mwanga? Yesu anatawala sasa. Hapo ulipo, kama ni ofisini, kama ni kwenye biashara, kama upo safarini, Yesu anatawala hapo hapo. Unafunguka, unafunguka, unafunguka. Kama ni kitandani upo majira haya, kama ni Komboa hiyo kampuni, komboa huyo mtoto, komboa hiyo nyumba, komboa sasa moto wako, ufanye jambo sasa hapo, ufanye jambo sasa hapo. Komboa Baba, komboa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, komboa sasa, komboa, komboa hiyo nyumba. Yesu, tuma malaika zako watawale hapo. Roho ya ugomvi kwenye hiyo nyumba, toka, toka, no, roho ya ugomvi kwenye hiyo ofisi, toka, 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 toka. Roho ya kufilisika kwenye hiyo biashara leo inatoka, leo inatoka. Toa, toa roho ya kufilisika kwenye ukoo wenu, kwenye biashara yenu. Yesu anatawala, anatawala. Endelea kuomba, Bwana atawale anga lako, anga la mafanikio, anga la baraka, anga la kuinuliwa. Roho wa Bwana achukue nafasi leo. Kuna jambo linatokea hapo ulipo, kuna jambo linatokea hapo ulipo. Roho ya kudharaulika kwenye hiyo biashara, toweka, toweka kwenye hiyo kazi, toweka, toweka. Roho ya kuonewa ili usiendelee, inayosababisha utasa kwenye hilo eneo, kwenye huo ukoo, toweka. Wewe roho ya kuonewa, toka, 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 jina la Yesu aliye hai. Endelea kuomba sasa, roho ya kuonewa itoke hapo ofisini ulipo, itoke hapo kwenye biashara ulipo, itoke hapo kwenye familia, itoke hapo kwenye ukoo, ikuachiwe, ikuachie, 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 ikuachie sasa. Kuna jambo linatokea hapo hapo ulipo sasa hivi, ile roho ya kuonewa inatoka, inatoka, inatoka hapo ofisini. Mwachie huyo, mwachie huyo, mwachie huyo. Roho ya kutengwa hapo ofisini, roho ya kutengwa hapo kwenye familia, toka, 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 jina la Yesu, kwa jina la Yesu, toka, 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 toka. Haya, toa, toa, toa sasa, toa, toa, toa. Roho Mtakatifu anatembea juu yako. Toa, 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 toa. Moto, moto, moto wa Yesu, moto, moto unatembea. Roho ya kuonewa inatoka, roho ya kutengwa inatoka, roho ya kufilisiwa inatoka, roho ya madeni inatoka. Huo utasa unatoka, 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 unatoka. Kaa sawa sasa, kuna jambo linatokea hapo, kuna jambo linafanyika hapo. Pokea, pokea, pokea. Moto wa Yesu, moto wa Yesu. Roho ya kutengwa inaachia, roho ya kutengwa inaachia, roho ya kuonewa inaachiwa hapo kazini, hapo kwenye biashara, hapo chumbani kwako. Tayari, tayari, huyo jini aliyowatenganisha anakamatwa, huyo mchawi aliyotenganisha anakamatwa, hayo maneno yaliyotenganishwa yanafutwa kwa damu ya Yesu. Pokea, inua mikono yako. Roho aliambia makanisa, sasa imefika saa ya Bwana, wale waabudio halisi watamwabudu Baba katika roho na kweli. Saa imefika na sasa ipo, waabudio halisi wanamwabudu Baba katika roho na kweli. Inua mikono yako, Roho Mtakatifu achukue nafasi ndani yako masaa haya. Roho Mtakatifu achukue nafasi kwenye mwili wako, kwenye fahamu zako, kwenye moyo wako. Fungua moyo wako, kuna jambo linatokea hapo, kuna jambo.
Utaona kuna neema inatawala kwako. Sasa hivi, sasa hivi, sasa hivi, sasa hivi, sasa hivi, sasa hivi. Ninakwambia chuma ulete kwenye hiyo mikono yake. Sasa hivi unapiga kelele, moto wa Roho Mtakatifu shuka kwenye hiyo mikono. Waliokamata ile biashara waachie sasa. Roho Mtakatifu shuka kwenye hiyo mikono. Waliokamata mikono yake, walipeana naye chenji, walibadilishana naye. Sasa hivi moto, wewe waliokamata pesa yake isiongezeke, roho ya utasa kwenye mikono, achia, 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 achia. Haya, kuvuta sasa, kuna jambo linatokea, kuna jambo linafanyika kwenye hiyo mikono. Toka, toka, toka! Tayari Roho ameshuka, analihudumia kanisa, anakuhudumia sasa. Haya, mikono yako inatolewa kuzimu, tumbo lako linatolewa kuzimu. Haya, haya, moto, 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 mikono ya wale watoto, mikono ya ile ukoo, tayari, tayari, moto, achia roho ya madeni uliyempa, uliyemtumia. Haya, kuvuta kabisa. Utasikia kuna vitu vinatoka, utasikia kuna vitu vinaachia hapo hapo ulipo kwenye hiyo biashara, hapo hapo ulipo kwenye hicho kitanda, hapo hapo ulipo, kama ni sebuleni, kama ni kwenye biashara yako, kama ni pale kazini, popote alipopitia chuma ulete, akamatwe, akamatwe, akuachie, akuachie. Haya, kuvuta, kuvuta haraka. Bwana ametawala, Bwana ameshuka sasa. Moto, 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 moto. Pokea, pokea, wewe achia, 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 achia. Fumba macho yako, kazana, kazana, tayari, tayari, tayari. Roho anazungumza na wewe. Kuna watu biashara zao hapa zilikamatwa na chuma ulete, hawaoni faida, hawaoni faida, hawaoni faida. No, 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 usikate tamaa. Leo kinaeleweka hapa. Haya, kuvuta hiyo mikono. Yesu ametawala, ametawala. Roho wa Bwana ameshuka. Pokea, pokea. Wapo watakaoomba sasa hapa na Bwana atawasikia. Ongea jambo kwenye kinywa chako, zungumza kitu kwenye kinywa chako. Toa, toa, toa. Ulipeana naye mikono, ulichanja chale kwenye mikono yako. Karama ya biashara leo inainuka, karama ya ofisini leo inainuka. Toweka, toweka, toweka. Hujaelewa, kunja hiyo mikono hapo ulipo. Chuma ulete anapigwa. Aliyezoea kuzuia kazi, aliyezoea kuzuia ile baraka, kuzuia ile biashara, pokea moto, pokea moto, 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 moto wa Yesu kwenye hiyo mikono. Hao wanaachia, hao wanaachia, hao wanaachia, hao wanaachia, wanaachia, wanaachia sasa, wanaachia sasa, wanaachia sasa. Roho ametawala, Roho ametawala, Roho Mtakatifu wanaachia, wanaachia hiyo biashara, wanaachia hiyo nyota, wanaachia hiyo mikono, wanaachia hiyo mikono, wanaachia hiyo mikono, wanaachia hiyo mikono, wanaachia hiyo mikono. Achilia wateja, achilia wateja wako kwa jina la Yesu, achia, achilia afanikiwe kwa jina la Yesu, achia, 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 achia. Roho ametawala, Roho ametawala, Roho ametawala. Kunja mikono yako, chuma ulete atoke, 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 atoke. Namna hiyo ndio. My Lord, kuna jambo linaendelea kutokea, kuna jambo linaendelea kufanyika. Roho analeta operation hapa. Kuna namna Yesu anatawala hapo, anaonekana hapo kwenye hiyo biashara, kwenye hiyo kazi. Karama yako walichukua kupitia pesa yako. Sasa Yesu anatembea hapo, anatembea hapo. Wewe toka, unachezea mikono yake, toka, unaingia.
Kwa njia ya ndoto, toka. Unahesabu pesa usingizini, toka, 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 toka. Unahesabu kwa njia ya ndoto, toka. Wewe malkia wa bahari uliyeleta utasa kupitia hiyo biashara, toweka, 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 toweka. Moto, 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 moto wa Roho, moto wa Roho, moto wa Roho umeshuka hapa. Hapo ulipo sasa, kuna biashara inaachiliwa, kuna hiyo mikono yako inaachiliwa. Yoyote aliyehusika kupeleka mikono yako katika bahari ya Nyeusi, sasa anaiachia, sasa anaiachia, sasa anaiachia. Sema achia mikono yako, achia nyota yako, achia mikono yako, mikono ya kupata kazi, mikono ya kupata fedha, mikono ya kuajiriwa. Achia, achia, fumba macho yako, pambana, pambana sasa, kuna jambo linatokea. Ndio, huo utasa unatoka, huo utasa unatoka kwa watoto wako, kwa ndugu zako, unaachia hapo ulipo, chumbani kwako, huo utasa unaachia, unateketea. Mikono ya watoto wako inaachiliwa, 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 inaachiliwa. Moto waliozuia wale wateja leo, Yesu anasema na wewe hapa. Waliozuia wale wateja leo, Yesu anasema na wewe hapa. Uliyepeana nao mikono wakakuloga, wanaitapika ile nyota yako hapa. Yes, ndio Yesu anatembea hapa, wenye kunena na anene sasa. Roho ameshuka na kuna mambo yanatokea, na kuna mambo yanaonekana, na kuna mambo yanawezekana. Leo hii hapa, huo utasa unateketea, umekuwa uzi, umekuwa upati faida, umekuwa huoni matokeo. Nenda kapate leo, pata faida, pata matokeo, pata kazi, pata maendeleo kwa jina la Yesu. Amesema atakubariki, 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 atakubariki. Nani amesimama kwenye baraka zako? Nani amezuia baraka zako? Leo hayupo, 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 hayupo. Yesu yuko upande wako. Inua mikono yako, endelea kusema na Bwana, endelea kuongea na Bwana. Leo anatawala kwako, leo anaonekana kwako. Wapi sauti yako? Yesu aisikie sasa. Wamama waombolezaji, vijana, wababa vichwa vya familia, wewe sio mkia tena, wewe bali ni kichwa, wewe ni msaidizi, mama bora kabisa. Yesu anakuandaa hapa sasa. Asante, asante jeshi la kina mama ambalo ufalme wa Mungu unalitambua. Ugua sasa. Yesu anasikia kile kilio, Yesu anasikia kile kilio cha ile biashara yako, anasikia ule uonevu uliouonewa. Yesu anasikia, Yesu anaona. Kuna mahali unatamka sasa na majibu unapata. Kuna mahali unatamka sasa na majibu unapokea. Fumba macho yako, anza kuomba, ita baraka zako, ita. Alisema atakubariki. Haya, ita sasa, ita, ita, ita baraka. Roho Mtakatifu anakutengenezea njia, anatengeneza njia sasa, anatengeneza njia sasa, anatengeneza njia sasa. Nitakuagizia malaika wasaidizi, watakutangulia njiani mpaka kule ambako ninataka ufike. Kuna njia yako ya matokeo inatengenezwa, kuna njia yako ya baraka. Kuna malaika hapo ulipo, mwambie Yesu, nibariki leo, nifungue leo, nibariki, nibariki. Endelea kuinua mikono yako, mwambie Roho wa Bwana, shuka waziwazi sasa, bariki, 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 nibariki, nibariki, nibariki sasa, bariki maisha yangu, bariki watoto wangu, bariki mume wangu, bariki kazi yangu, bariki biashara yangu, bariki uzao wangu, bariki ndugu zangu, nifungulie milango na ndugu zangu, nifungulie milango na ukoo wangu, nifungulie milango na wafanyakazi wenzangu. Yesu, bariki ofisi yetu. Yesu, bariki biashara yangu. Kuanzia masaa haya, nguvu zako za baraka Shuka kwa ukuu wako, shuka kwa neema yako, shuka kwa nguvu zako, shuka kwa uwezo wako. Asante, asante, endelea kuomba. Ninaona mbingu zimefunguka sasa kwa neema yako. Asante, asante Bwana, asante Mtakatifu, asante Jehova. Kuna watu wanaomba hapa sasa na mambo yanabadilika tayari, tayari, na mambo yanawezekana tayari, tayari. Asante Roho, asante leo umeondoa utasa kwenye ile biashara yangu, umeondoa utasa kwa wale watoto wangu, umeondoa utasa kwenye ile nyumba yangu, umeondoa utasa kwenye ile ofisi yangu, umeondoa leo roho ya kuonewa, roho ya chuma ulete, roho ya kufilisika, roho ya kutengwa, roho ya kudharaulika, leo umeiondoa. Asante Baba, shuka unisaidie leo, ukaniwezeshe leo. Inua mikono yako, kuna jambo kubwa sana linawezekana ndani yako. Endelea kuomba sasa, kuendelea kumsihi Bwana. Yeye ni Bwana wa vita, yeye ni Bwana wa vita. Asante Mtakatifu. Yesu atawale. Usiogope, usikate tamaa. Sema, e Bwana Yesu, asante kwa neno lako na nguvu yako hii ya Roho Mtakatifu katika maombi yangu haya. Naomba Bwana uyapokee na kuyasikiliza. Yesu nisaidie. Inua mikono yako, fumba macho yako, ongea na Roho wa Bwana. Na wamama ambao Mungu anasikia sauti alfajiri ya leo, mchana wa leo, jioni ya leo na usiku wa leo, Mungu anaenda kutawala.
Roho ya kuonewa, ile roho ya utasa, ile roho ya chumaulete, kufilisika, kutengwa, kudharaulika upande wa familia yenu, tunapozungumza masaa haya, Mungu achukue nafasi hapo ulipo kuanzia sasa. Asante Bwana, asante Mtakatifu. Kuna jambo linatokea, mwambie Yesu asante kwa kuwa umejibu sasa.